Yes, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mdau mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. Yes, tuko hapa kwa ajili ya kuzileta habari zote za kisiasa, kijamii, kiburudani, habari zote za kijamii pia tutahakikisha tunazikusanya kisha kuzileta kwako kupitia hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. Yes, bwana, leo hii karibu tuweze kuangazia story hii ya kisiasa ambayo inamuhusu bwana Paul Makonda kwenye safari yake ya ukatibu wa NEC itikadi na uenezi wa CCM, ambapo ameanza siku za hivi karibuni akimaliza ziara yake kule kanda ya Ziwa na ziara yake kuwa out, yani ikikik zaidi na kusambaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Leo tutakwenda kufanya nini? Tutaenda kutizama nini ambacho alikuwa akikifanya huko mikoani wakati wa ziara hii. Yes, hii anaandika mchambuzi wa masuala ya kisiasa bwana Luqman Maloto, anasema Makonda anauvalisha ukatibu mwenezi CCM mamlaka ya urais na wenyekiti wa Samia. Anasema mkutano wa hadhara upo Geita, mhutubiaji mkuu ni katibu wa NEC CCM itikadi na uenezi bwana Paul Makonda. Mara Makonda anaagiza waziri wa madini Anthony Mavunde apigiwe simu, alafu Makonda mwenyewe ndiye anapiga hiyo simu. Mavunde ameshapatikana, simu inapokelewa. Makonda anamwambia Mavunde, nakupa maagizo ya chama. Makonda anamwagiza Mavunde akitumia mwamvuli kuwa hayo anamwagiza ni maelekezo ya chama. Makonda anauliza leo ni lini? Umati unaitikia Jumamosi. Mavunde kwenye simu yake naye anajibu Jumamosi. Kisha Makonda anampa amri Mavunde, kesho anaondoka Geita, tupishane na wewe ukiwa unaingia Geita. Ni amri ya Makonda kwa Mavunde kwenda kushughulikia mgogoro wa ardhi katika vijiji 8 mkoani humo. Mavunde alijibu kuwa Rais Samia Suluhu Hassan alishatoa maagizo ya kushughulikia mgogoro huo zaidi ya mwezi mmoja kabla, alishakuwepo Geita, akaahidi angerejea tena baada ya mwezi. Mavunde akasema kesho Jumapili nina kikao hapo Geita. Leo usiku nitakuwa Geita na kesho tutakuwa na kikao. Baada ya kikao cha kesho tukiwa na mkuu wa mkoa tutatoa mrejesho kwa wananchi. Mambo mawili, mosi ni jinsi ambavyo Mavunde alitoa majibu yake. Yupo mtu nje ya wananchi waliokuwa wakishangilia kwa bidii, yeye aliamini kuwa Makonda alikuwa na ufahamu zaidi ya Mavunde. Kwa hiyo aliamua kufanya siasa. Hili ni tatizo kubwa, siasa za kutafuta sifa na kujijenga binafsi. Wananchi wanapiga mayowe kwa matumaini, kumbe mwenzao yupo jukwani kujenga haiba kupitia wao. Mavunde alipoingia Geita, kuna wanachama wananchi walitafasiri na wanaendelea kuamini ziara yake ni agizo la Makonda. Pili, tangu lini katibu mwenezi CCM akawa na mamlaka kumwagiza waziri tena kwenye mkutano wa hadhara? Katiba ya CCM haitoi mamlaka hata hayo hata kwa katibu mkuu ambaye ndiye mwenyekiti wa secretariat. Sasa ikiwa katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo hana mamlaka ambayo Makonda amejivalisha, wapo watu wanawaza pengine Rais Samia ambaye ndiye mwenyekiti wa CCM ameamua kubadili mtindo na kushughulika na wasaidizi wake. Kwa hiyo anazungumza kupitia kinywa cha Makonda. Bana, huo ni uchambuzi kidogo wa kisiasa kutoka kwa bwana Luqman Maloto akijaribu kuchambua namna ambavyo ziara ya Makonda ilifanyika huko Geita na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Pia wewe unaweza ukasikiliza na kutizama video hii ambayo tumeiweka hapa na utaweza kujifunza mambo mengi zaidi. Kama wewe ni mwanasiasa au unapenda siasa, bila shaka utakuwa umetoka na kitu kizuri zaidi hapa. Bwana, hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa, na hakikisha nakuletea aina mbalimbali ya habari, siasa, michezo, burudani, hard news hadi udako. Hakikisha tu unabonyeza button ya subscribe ili kusudi kila siku ambapo nitakuwa nateremsha vitu uwe mtu wa kwanza kuzipata kupitia hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kila ambacho unastahili kutokea hapa. Oh yes.